Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kulinua jina lako. Asante kwa ajili ya muda mzuri na saa nzuri. Asante kwa sababu e Bwana umetusaidia kufika mahali hapa. Nami natangaza neema yako iwe pamoja nasi, lakini wabariki watumishi wako watakaosikiliza kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu mzuri. Hapa unavyoona tayari tumeshafika kwenye eneo husika, eneo la mahali hapa panaitwa Malongwe, wilaya ya Uyui, Tabora. Bwana Yesu asifiwe, mkoa wa Tabora. Napenda tu kukujulisha mtumishi wa Mungu kwamba huduma hiyo itaanza leo, inaanza leo. Muda mfupi ujao tutakuwa tayari kwenye semina, na kama kawaida yetu jioni mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio eneo ambalo ni kijiji cha kwanza tunapoanzia kuhubiri. Nikuombe mtumishi wa Mungu, wewe ambaye unafuatilia na kutazama, nikuombe ya kwamba uwe pamoja na sisi kwa ajili ya kutazama na kuwajulisha wengine, lakini usisahau kushare, kulike pamoja na kusubscribe. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Lakini nimesimama hapa kukuomba wewe ambaye unaguswa na kazi hii. Kama unavyoona eneo hili hata umeme hakuna. Maana tunatumia generator, na tulikuwa tunaangalia generator gharama yake ni kubwa sana, ni kubwa sana, ni kubwa sana. Ni kwamba tuhubiri asubuhi semina kwenye mkutano, lakini usiku tuna sinema, tunaonyesha sinema. Kwa hiyo ni kuombe mtumishi wa Mungu kwamba uhusike kuhubiri pamoja na sisi, hubiri pamoja na sisi. Mpaka sasa hivi naweza nikasema pesa hatuna kabisa. Tulikuwa tumepata pesa ya kutusafirisha kufika mahali hapa, lakini sasa hatuna pesa. Na tuko watu kama 10, tuko watu kama 10, tuko watumishi kama 10 ambao tumesafiri kufika mahali hapa. Nikuombe mtumishi wa Mungu, usiruhusu watumishi wa Mungu wakashindwa kula, wakashindwa kunywa, lakini wakashindwa kuhubiri, lakini tukakosa mafuta ya generator. Mungu akubariki sana. Ninaamini utaguswa kwa sababu tuliagizwa na Bwana ya kwamba tuje tutangaze habari njema huku vijijini, kwa sababu huku kijijini kuna uwezekano kwamba zipo dini lakini watu bado hawajajua ukweli wa Kristo. Ninaamini kwamba mtumishi wa Mungu utakuwa pamoja nasi kwa ajili ya kuhubiri injili vijijini. Mazingira menyewe kama unavyoona hivi mtumishi wa Mungu, hilo hapo ndo jukwaa ambalo liko tayari. Lakini unaona haya mazingira, naomba tu nikuonyeshe kwa ufupi. Hayo ndo mazingira, hayo ndo mazingira. Ya hivyo, haya ndo mazingira. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, wewe ambaye utaguswa. Hata hawa watu wa huku wanahitaji injili sahihi. Unajua ninafanya hivyo kwa sababu gani? Yesu aliniambia ya kwamba yuko karibu kurudi na tunajaribu tu kupambana. Lakini ninaamini wewe ambaye unaishi mjini, kuna watu wa huku vijijini wanaitaka hii injili na wajue, na wasije wakamuuliza Mungu kwamba sisi hatukupata hizi habari. Lakini sasa wakati huu Mungu amefungulia nafasi tuwaeleze ukweli ya kwamba Yesu anakaribia kurudi na wanatakiwa kuokoka. Lakini nikwambie tu kwamba watu wa kijijini hawana mioyo migumu kama sisi ambao tumekuwa na mazoea sasa sana watu wa mjini. Watu wa huku wana kiu na neno la Mungu. Nafikiri utakapofuatilia utaona watu wanavyogeuka na kutubu mara moja. Mungu akubariki sana. Naomba nikutakie baraka za Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyo. Ninatangaza baraka zako zifuatane naye atakapoguswa moyo wake kwa ajili ya kutoa, kwa ajili ya kampeni Injili Vijijini. Mbariki, muongeze yeye na familia yake kwa jina la Yesu. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe. Majina yangu naitwa Esther Emmanuel Masanja. Mungu akubariki. Lakini kwa mtu atakayeguswa kutuma, naomba nitaje namba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikukumbushe tu kwamba kuna namba zinapita hapo kwenye skrini utakapokuwa unaitazama video hii, kuna namba zipo hapo. Kuna namba za Tanzania na namba za Kenya. Lakini kuna Tigo Pesa, kuna Kenya, kuna shilingi Kenya, lakini kuna Vodacom ambayo ni M-Pesa. Nikuombe tu kwamba uwe makini kutazama hapo. Ingawa hapa nitataja tu namba moja, zingine zote zitaonekana kwenye skrini yako. Namba ambayo unaweza ukatuma, Bwana Yesu asifiwe, ni kujumuisha 255 0, no, ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Nitarudia, kujumuisha 255 76 30 99 367. Mungu akubariki sana. Hii namba inatumika kote. Ukiwa nje unaweza kutumia hii, ukiwa Tanzania unaweza kutumia hii, ukitaka kutumia Western Union unaweza kutumia majina yangu MoneyGram, unaweza kutumia majina yangu pamoja na hii namba inaweza kunifikia hiyo pesa. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu popote ulipo. Mungu akubariki. Asante. Asante.